Minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, ndugu zangu, leo tunataka kuzungumza na vijana wetu wameingia na wametuingiza ndani ya hali mbaya sana, lakini yote hii tunafikiria, Bilal Online TV inafikiria ni kwa sababu ya uelewa. Hawakuelewa, hawajaelewa wala kima, hawajaelewa kima cha Waafrika zidi au kwa wazungu hawa vijana wetu. Kwa hivyo leo tumeona sisi Bilal Online TV imeona izungumze nao. Tumefahamiana. Baada ya kuzungumza nao, sio wao tu, maanake hatuzungumzi na Mange Kimambi tu peke yake, wala hatuzungumzi na John Heche peke yake, wala hatuzungumzi na Bwana Tundu Lissu peke yake, bali tunazungumza na hawa na tunazungumza na watu ambao mtizamo wao na fikra zao zinalingana na hawa. Na ni nasaha. Na nasaha haileti vita, wala nasaha haileti ugomvi. Yule anayetoa nasaha anatoa kwa nia safi na anafikiria nasaha ile italeta manufaa kwa jamii. Na yule anayepewa nasaha anatakiwa awe hivyo hivyo, asio kwa kutokana na nasaha basi ameingiza chuki na hamisa ya matatizo. Kwa hivyo leo sisi tunawajulisha hawa vijana Mange Kimambi, Heche, na Bwana Tundu Lissu na watu wanaofikiria hivyo. Sisi wa Afrika tunawajulisha, sisi wa Afrika kwa wazungu ni kama vile mbuzi na mbwa mwitu. Wazungu ni mbwa mwitu, sisi ni mbuzi. Kwa hivyo siku zote urafiki wa mbuzi na mbwa mwitu lazima utakuwa una hasara kwa mbuzi tu, na lazima utakuwa una faida kubwa kwa mbwa mwitu. Sisi kama ingekuwa wazungu hawa wote ambao sasa hawa vijana na wengine wanawakimbilia. Unapomkimbilia mzungu, unapomkimbilia kaburu hawa watu hawa Marekani, Ufaransa, unapowakimbilia hawa, basi ujue wewe ni mbuzi na umejipeleka sasa kwa mbwa mwitu, na mbwa mwitu hawa ambao wana njaa. Tumefahamu. Kwa hivyo wewe huna salama, huna salama. Wala usijidanganye kwamba eti mimi naweza kupata, mimi mbuzi naweza kupata demokrasi, naweza kuhurumiwa, naweza kupata amani kupatana na hawa mbwa mwitu. Madhali wewe umenona, wao wana njaa na matumbo yao yanakaribia kushikana, wewe utaingia ndani ya hasara tu. Kwa hivyo hivi ndivyo tunavyoeleza. Na ndio maana wazee wetu hao waliopita nyuma, wanasiasa waliopita nyuma, walikubali kina Kenyatta, kina Nyerere, kina Karume na wengine Obote na hawa wote wote wote. Na hii mipango ya kuinusuru Afrika, ile sehemu yake, makao yake makuu ilikuwa ni hapa Afrika Mashariki. Na ndiyo sababu wazungu wanajua kwamba wakikamata Afrika Mashariki, wakaitia vita Uganda, wakaitia vita Kenya, wakaitia vita Tanzania, wakaitia vita, wanajua kulikobakia kote kutakuwa ni mateka. Na ndiyo maana sasa hivi Afrika Mashariki imeingia ndani ya dhurubu kubwa. Kwa hivyo tunawajulisha vijana wetu, tunawajulisha sisi ni mbuzi na hawa wazungu ni mbwa mwitu. Hawa hawataki chochote hawa kwetu, wanataka mali zetu, wanataka nguvu zetu, wala hawajali wala hawatojali. Ikiwa unafikiria we Mwafrika, Bwana Tundu Lissu, ikiwa unafikiria wewe unaweza kukombolewa na wazungu, na nataka watu waelewe, lau kama wazungu hawa wengejua kwamba Waafrika watakapopewa uhuru wao wanaweza wakawa kama hivi tulivyo sasa. Maanake sasa Waafrika wamo katika kujikomboa, na wazungu bado wanawataka makucha yao, meno yao, macho yao wameyakunjua sawasawa, wawakamate hawa Afrika pamoja na vizazi vyao, wawamalize wao wapate maisha. Sasa wazungu kama wengejua Waafrika tutakapowapa uhuru wanaweza wakabadilika kiasi hiki walichobadilika sasa. Sasa Waafrika wanatizama ile kusema umoja wa Afrika, sasa ndio watu wanaofikiria ukombozi wa Afrika, sasa ndio unakuja namba 2.
Na ndio maana wazungu wameona hakuna ujanja wengine isipokuwa hawa, kwanza tuwagawe, tuwafitinishe, wapigane, halafu sisi tuchukue mali zao. Kwa hivyo wewe Mwafrika unaposema kwamba unamkimbilia mzungu eti kwa kufikiria kwamba utapata haki zako kwa mzungu, hapana, huwezi kupata haki zako kwa mzungu. Na hawa wazungu wote, hata mzungu mwenzao mwingine kama ana mali halafu ile mali anataka aitumie yeye peke yake, basi huyu atakuwa husuma wao, kwa sababu wao hawa wote hawa, kila mmoja anatizama mali, hatizami chengine. Kwa hivyo leo Mwafrika anapotoka akasema kwamba yeye eti anatarajia kwamba Marekani inaweza kumpatia haki zake ndani ya nchi ambazo yeye hazipati, anapofikiria hivyo ajue anajidanganya, isipokuwa yeye ajue ni mbuzi, na sasa anajipeleka kwa chui ama kwa mbwa mwitu ambaye mwenye njaa. Hizi ndio hali halisi tunawaeleza vijana wetu, kina Mange, kina Heche, kina Tundu Lissu. Sisi hatuna wema wowote tutakaowafanyia wazungu eti wakatupenda. Na wanayotufanyia wazungu sasa hivi yote ni ghilba, yaingie ndani ya vita, yakishaingia ndani ya vita kama ilivyokuwa Kongo. Mimi sijazaliwa Kongo mali yake inachukuliwa na wazungu. Na kwa sababu gani Kongo ya mali inachukuliwa na wazungu? Wao wenyewe wamekubali, baada ya kufitinishwa wakakubali. Kwa hivyo sasa ndani ya mali ya Kongo wao wameridhishwa vita tu, lakini mali yote inakwenda Ulaya. Kwa hivyo ndugu zetu, tunawaomba vijana, pengine haya hamuyatambui, lakini kwa kuyakataa haya ndio Kenyatta alikaa porini, kwamba mali zetu na nchi yetu isifisidiwe na wazungu. Ndio Kenyatta alikaa porini, ndio Obote waliungana, ndio Karume waliungana, Kwame Nkrumah waliungana, na wengine na wengine wote waliungana, si kwa sababu nyingine. Waliwajua kwamba wazungu hawa kwetu sisi hawa ni mbwa mwitu, hawatutakii kheri, na wakawaondosha wote. Sasa wazungu wanataka kurudi, na mfumo wanaotumia ni ule ule, wagawe uwatawale. Na mfano sisi tumeshauona, Sasa tutatoa mfano ambao mifano tutaionyesha kwa nchi nyingine, halafu tutaionyesha mfano mwingine kwa wao wenyewe kwa wenyewe, namna gani wanafanyiana, ili makusudio kina Tundu Lissu na hao wengine na wote mtambue kwamba hawa ni chui, hakuna wanachotaka isipokuwa mali zetu. Sisi tubakie vile vile kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Yote utajiri wa nchi hii ulikuwa unachukuliwa na wazungu, na tulipoondosha bado baadhi ya sehemu wakawa wanachukua. Sasa Waafrika wameshaelimika. Ni jambo la ajabu, ni jambo la ajabu. Lakini pengine tunasema pengine kwa utoto wenu au bado hamjafikiria haya mambo kwamba sisi ni mbuzi tu kwa hawa wazungu, na wazungu ni mbwa mwitu tu, watatuumiza na wanatuumiza. Na hakuna ujinga mbaya mtu aliyepotea kabisa kabisa kama ile yeye Mwafrika akatarajia ndani ya fikira yake akasema yeye atakombolewa na wazungu, au eti wazungu watu wema, akishirikiana nao yeye atapata raha yeye. Sasa tutizame wazungu walivyofanya kwa nchi mbalimbali, wala hazitaki utaalamu. Bwana Tundu Lissu, wazungu walivyofanya, tizama walivyoifanya Irani, walivyoifanya Iraki, tizama walivyofanya Iraki, tizama walivyoifanya Libya. Bwana John Heche, tizama wazungu walivyoifanya Libya. Mambi Kimambi, tizama wazungu walivyoifanya Libya. Sasa vuta ndani ya fikira yako Libya ilivyokuwa, halafu wazungu nini wameifanya? Hawa ni mbwa mwitu, dunia nzima wanataka washibe wao, waliobakia wote watutupie mifupa tu. Sasa ukitaka ujue, na kukumbusha Mama Kimambi, na kukumbusha John Heche, na kukumbusha Tundu Lissu, tizama wazungu walivyofanya Iraki, tizama wazungu walivyofanya Libya. Kila kitu walikuwa wanapata, lakini tizama walipoifikisha leo. Na sasa makucha yao nataka muelewe kwamba wameshaelekeza Tanzania, na watu ambao waliowaona wao kwamba wanaweza wakawafikisha, kwa bahati mbaya ndio nyinyi kina John Heche, Mange Kimambi pamoja na Tundu Lissu.
Nyinyi hawakupendeni wazungu, wala hawatupendi sisi, wala hawapendi nchi zetu, lakini wameona nyinyi watakutumieni kama walivyowatumia Libya, wakawatumia watu kutoka kwa makundi kama walivyotumia Irani, Iraki na nchi nyingine walivyotumia. Lakini sasa sisi Bilal Online TV inakupeni mfano wa wenyewe kwa wenyewe, sio kwa wazungu kwa Waafrika, wao wenyewe kwa wenyewe. Marekani, NATO. Marekani na NATO ilimwahidi Zelensky. Marekani na NATO ilimwahidi Zelensky kwamba sisi sasa hivi na sababu hii ya vita ni kwamba Wamarekani, NATO wanaitaka Russia. NATO yani hawa wamekuwa kama mbwa mwitu kwa Russia, na Russia hawa wamekuwa kama mbuzi. Kwa hivyo mvuto huu wote na vita vyote vinavyotokea hivi, kama hamujui Bwana Heche, kama hamjui, Bwana Tundu Lissu kama hamjui, Mange Kimambi kama hamjui, vita vilivyotokea baina ya Russia na hii Ukraine ni kwamba wazungu wanataka waitawale Russia. Mali ya Russia iwe wao, mali yao wao. Watu wa Russia wawe watu wao, wafanye wanavyotaka na lakini wao wanufaike. Tunatoa mfano wazungu kwa wazungu. Halafu wewe uje ufikirie wewe Mwafrika sasa utawekwa nafasi ipi? Walivyoitaka nafasi ya kuitawala Russia, kwa sababu walijua wakishaitawala Russia ikawa wameikamata sawa sawa, wakaweka vibaraka wao pale, basi huku kwengine kote watateremka tu. Kwa hivyo bora waungane wapigane na huyu adui yao mkubwa mwenye nguvu, wakimzidi huyu huku watateremka. Ndio ilikuwa shabaha yao bwana Tundu Lissu, ndio ilikuwa shabaha yao. Na mlango atakaopitia upi? Ukraine. Wakamwambia bwana Zelensky kwamba tutatumia mali zetu zote, tutatumia nguvu zetu zote, lakini Russia tuitawale, na mlango tukaopitia tutapitia mlango wa Ukraine. Kwa bwana Zelensky tunakwambia sisi hawa Russia hawezi kutushinda sisi wote. Dola karibuni nchi 40 na nini na tuna kila kitu, hawawezi. Zelensky akaona ni rai nzuri, akatumika Zelensky kama leo mnavyotumika nyinyi kina Tundu Lissu na gurupu zenu. Akasahau nchi yake ina maendeleo, akasahau nchi yake inakwenda mbele, lakini yeye alichofikiria ataengeza nguvu za ufalme wake utakwenda juu zaidi iwapo na Russia nayo itakamatwa iwe ndani ya mikono ya NATO, na yeye Zelensky atanufaika zaidi. Ndivyo alivyofikiria Zelensky. Lakini nini matokeo yake? Wa Marekani NATO akamwambia usiwe na wasiwasi, akaingia tele, akakubali kwamba sasa tuandae kupambana na Russia. Vimekwenda vita Marekani na wenzake NATO wametoa mali zao nyingi, wametoa pesa zao nyingi, wametoa watu wao wengi, na vyote hivyo vimeumia. Mali zimekwenda za Wamarekani na NATO, pesa zimekwenda, watu wamekufa, jeshi limekufa, vifaa vya kijeshi vingi ameteka Russia. Mpaka Russia, mpaka Marekani akajua katika vita hivi sina mtaji, siwezi kushinda, hatuwezi tukashinda tena katika vita hivi. Tumefahamu. Na wao rasilimali mtaji wao wanaopigania mpaka ambao wape ushindi ni watu. Watu wao waliwatoa wengi. Wamarekani wamekufa wengi Ukraine, Mayahudi wamekufa wengi Ukraine, Wafaransa, Waingereza wamekufa wengi Ukraine. Lakini sababu yote hii sio kwamba Russia imefanya matatizo. Ni kwa sababu Russia inalinda amani ya nchi yake. Hawakubali kuwa mbuzi wao, hawakubali kuuza nchi yao, hawakubali kupoteza watu wao kijinga, hawakubali kutawaliwa na wazungu wenzao. Huyu bwana Zelensky akakubali. Vita vimepiganwa, lakini walivyoona kwamba sasa hakuna faida, Marekani kaona hakuna faida, akamzungukia Zelensky kwa sababu ameshapata hasara sasa, na yeye alifikiria itakuwa rahisi akuze uchumi wake, dola yake ende juu, Mambo yake yapande yawe juu, yeye awe wa juu katika dunia. Lakini sasa vita hivyo alivyopigana kaporomoka. Kaporomoka. Badili ya kumtizama Russia sasa, Marekani na NATO ikamtizama Zelensky. Ndio ilivyomwambia Zelensky. Putin, huyu nani, rais wa Marekani, Trump anamwambia kinaga ubaga Zelensky kwamba Zelensky, sisi tumepigana, Marekani imepigana na Russia, imekusaidia we sana, lakini sasa hivi Marekani imekwama. Kwa hivyo tunachotaka sisi sasa, wewe utupe katika migodi yako, utupe migodi yako tuchimbe mali, yani tujirudishie sisi. Umeona? Kumbe fikra yake ilikuwa ni mali, sio fikra yake ilikuwa manake ni kuwasaidia watu wa Ukraine waneemeke. Na wao waneemeke, hapana. Marekani na NATO waliingia vile ndani ya vita vile wapate mali, na alikubali Zelensky kuwa kibaraka wa Marekani, na aliona yeye Zelensky akisaidiana na Marekani atashinda, kwa hivyo atazidi kupata mali. Hii ndio ilikuwa fikra ya Zelensky. Mambo yamebadilika. Trump anamwambia Marekani, anamwambia bwana we, sasa nipe nchi yako nichimbe migodi, nichimbe mali. We nchi yako ina mali, ina madini, kwa hivyo mimi sasa nipe. Akamwambia bana, tizama sasa Zelensky. Moja katika sifa ambayo Zelensky tutampa ni mzalendo, pamoja kwamba kateleza Zelensky, lakini ana uzalendo wa nchi yake. Na kama hana uzalendo wa nchi yake, sasa hivi hii nini yote ingekuwa imegawia katikati. Marekani kachukua nusu na Russia kachukua nusu, kazi imekwisha. Lakini akamjibu rais wa Marekani, mimi nchi yangu imepigwa sana, askari zangu wengi wamekufa, raia zangu wengi wamekufa, na mali nyingi zimepotea, na viwanda vimepigwa. Sasa wewe unaniambia nikupe ardhi yangu uchimbe mali, halafu mali hii uchukue wewe, wakati mimi kama ni watu wameshakufa, kama ni jeshi langu lingi limekufa, kama viwanda vingi sasa mimi faida yangu ipi? Kwa hivyo mimi sikubali, siwezi kutoa mali ya nchi yangu kumpa Marekani. Ugomvi ukaanza hapo. Ndio tunavyoambia hawa watu ni mbwa mwitu, na wengine watakaojipeleka ni mbuzi tu, na ni ujinga, upumbavu, ujinga. Basi akakataa Zelensky. Alipokataa Zelensky, sasa ndio wanamtia adabu sasa. Tizama uadui uliopo baina ya Russia na Marekani. Lakini sasa Marekani, kwa kuwa Zelensky kakataa kutoa mali, sasa anasema waacha apigwe. Kwa hivyo Ukraine sasa inapigwa, inatwangwa Ukraine na kupepetwa na Marekani. Sasa ndio anamwambia Ukraine, anamwambia Zelensky kwamba bana we, toa hiyo nchi, toa hizo sehemu, zikubali sehemu zilizotekwa na Russia, wachukue Russia, wewe upate salama. Anamwambia atapata salama, ardhi yake atoe sasa, ampe Russia. Ameshageuka Marekani sasa, yale aliyomwambia ndugu yake Zelensky sasa yote kayaacha, sasa yuko upande wa Russia. Anamwambia kama hutaki hayo yanayokukuta, basi sisi hatuna msaada. Wazungu wote, kwa sababu Zelensky amekataa kutoa nchi yake kuwapa wao wazungu NATO wachimbe mali iliyoko pale, wote wameshamgeuka sasa. Ukraine inapigwa, inatangwa na inapepetwa na inamalizika, na wao hawana habari. Hawa ndio wazungu. Ikiwa leo wazungu hawa, huyu Zelensky ni mwenzao, na tizama Tundu Lissu tizama, Mange Kimambi tizama, bwana tizama, hawa huyu ni ndugu yao, na walimpa ahadi kwamba watapambana mpaka mwisho. Lakini leo mali yake wanaona bora ichukuliwe na nani? Bora ichukuliwe na Russia, kwa sababu Zelensky hakubaliani na wao. Ameumia sasa. Sasa ndio Zelensky anajijua kumbe yeye ni mbuzi, na hawa walioshirikiana nao hawa ni mbwa mwitu. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyo wazungu bwana. Na nyinyi watakutumieni hivi hivi kama walivyomtumia Zelensky. Watakwenda, watakwenda, watakwenda.
Lakini siku mtakaofanya kwamba mali zenu hamtaki, mtaumia nyote, kwa sababu wao hawakupendeni nyinyi, wanaipenda nchi, na wanaipenda nchi kwa sababu nchi ina mali. Tanzania sasa ishaonekana kwamba ina mafuta, ina petroli, ina kila. Wazungu hawa hawawezi kukubali, lazima wapate watu wa kuwatumia, wasababishe vita ndani ya nchi yetu, ili mali hii wamweke mtu ambaye atakubaliana na wao, mali hii wachukue wao. Kwa hivyo hivi ndivyo wanavyofanya wazungu. Kwa hivyo tunakuombeni, kama haya hamuyatambui, Bilal Online TV inakuamsheni. Nyinyi mnatumika, na mujue nyinyi ni mbuzi na sisi ni mbuzi. Wazungu hawa Marekani hawa ni mbwa mwitu, hawatokuhurumieni nyinyi wala hawatuhurumia sisi. Tunajua haiwezekani wala hatutarajii hilo, lakini kama hatutarajii kabisa kabisa kwamba nyinyi eti inaweza kufika wakati nchi hii ikakuachieni nyinyi eti ndio mkawa rais, Tundu Lissu rais wa Tanzania, John Heche waziri mkuu, Mama Kimambi, wewe ndio uwe labda waziri wa mambo ya ndani. Nchi hii haiwezi kukubali nafasi hizi wakakupeni nyinyi, haiwezekani. Watakubali wa Tanzania watakubali wamalizike wote, lakini sio nyinyi, kwa sababu mmeshaonyesha mfano mbaya. Kina Nyerere, Karume, nani hawa wote hao wote, Kenyatta, wote hawa wamepigana kwa ajili ya kuwaondosha wazungu. Leo wazungu wale wameshaondoka, halafu nyinyi sasa mnajisahau, mnataka kwamba eti mwende wao wakuwekeni nyinyi, halafu mali za nchi hii wachukue wao. Kwa hivyo tunakuombeni, hivi ndivyo walivyo leo. Zelensky anajuta, anamalizwa, nchi yake yote inachukuliwa. Bwana, anatwangwa, anapepetwa na wazungu wamekaa kimya, wanababaisha tu, wanababaisha tu. Na Russia anachukua tu nchi, anachukua tu, anaichukua tu Ukraine. Kwa nini? Kwa sababu Ukraine haikukubali nani huyu Zelensky hakukubali mali yake kuwapa NATO, hakukubali wala hajakubali nani huyu Zelensky ati mali yake aigawe, nusu achukue yeye na nusu awape nani, awape NATO. Hilo hakukubali. Na nyinyi ndio hivyo hivyo. Hatujui, haiwezi kuwa. Tunasema kwa kichwa kipana, nyinyi hamwezi kuwa viongozi wa nchi hii. Lakini mfano kama ingewezekana kuwa, watakachotaka wale muwape mali za nchi hii, na kama hamtowakubali kutoa mali za nchi hii mkawapa wao, basi na wao na nyinyi wangekufanyieni vitimbi kama walivyomfanyia Saddam, kama walivyoifanyia Libya. Kwa hivyo tahadharini, ujiti na macho, lazima muzinduke. Kwa hivyo makusudio yetu ni kuwazindua, ni kuwazindua nchi yetu. Marais hawa waliopita, kina mzee Kenyatta, kina mzee Karume, kina mzee Nyerere, hawa wote wamepata tabu mpaka nchi hii kupatikana uhuru. Sasa uhuru huu tunataka tuutumie, hata kama tutahitilafiana wenyewe ndani kwa ndani kwa ndani, lakini bora tuhitilafiane, lakini ifike wakati tuwe kitu kimoja, sio eti tuhitilafiane mpaka ibidi nchi sasa tuwe sisi tunapokea amri kutoka kwa wazungu. Allah atuhifadhi na jambo hilo. Kwa hivyo tunawaeleza ndugu zetu kina John Heche na hii ni mawaidha bwana, hii ni mawaidha na tunatarajia kwamba yatakusufundisheni kiasi fulani. Hamwezi kuwa mna akili kila kitu mkajua. Tumefahamiana. Lakini nyinyi tunachokuelezeni na ambalo hilo mjue, nyinyi ndio mnaotaka kutumiwa kama vile walivyotumiwa watu katika nchi ya Iraki, wakatumiwa watu wa ndani mpaka wakamuumiza rais wao, na ikawa tena mambo yote yameharibika, wamerudi katika ufakiri, watu walikuwa matajiri. Libya, nyinyi mnatumia kama vile walivyotumika raia wa Libya, wazungu walifanya, na mfano ule ule wanaofanyia Kenya, wanaofanyia Uganda, wanaofanyia Tanzania. Na hii mipango inatengenezwa Tanzania kwa sababu gani? Tanzania, Kenya, Uganda, hawa ndio waliokuwa vinara vya kutengeneza mabadiliko ya dunia. Kwa hivyo na nyinyi tunawaamsheni.
Kama mkiamka alhamdulillah, la mkasema kwamba hapana, sisi na wazungu tu, wazungu tukikaa nao mashallah mambo yetu yatakuwa mazuri. Sisi tukipewa sisi tutafanya vizuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.